Karibu Tabora, karibu Toronto.
Mbunge wa jimbo la Tabora mjini Emmanuel Adam Mwakasaka ameishauri jamii kujenga mazoea ya kusaidia watu wenye uhitaji pamoja na kina mama wajane ili kuwapunguzia changamoto wanazokabiliana nazo ikiwemo kukosa makazi na mahitaji muhimu katika maisha yao. Wahenga walinena, asiyeshukuru hata kidogo si muungwana. Usemi huu unamsukuma Bi Fatuma Hassani Fikirini, mkazi wa mtaa wa Kamna, kata ya Mbugani, manispaa ya Tabora, kutoa shukrani zake za dhati kwa mbunge wa jimbo Mwakasaka kwa kutimiza ahadi yake kutokana na magumu aliyokuwa nayo pamoja na familia yake.
Shida kubwa niliyokuwa naipata, nyumba yangu ilikuwa mbovu, nilikuwa nahangaika, ndani mlikuwa mnajaa maji, nilikuwa namwaga. Bado watoto walipokuwa wanataka kwenda shule, chakula napo shida, mavazi ya kwenda shule napo shida. Basi nikawa na mazingira magumu, yani mahitaji yoyote yale nikaa nahangaika. Nashukuru kwa upeo wa Mwakasaka, alijitolea matofali 5,000, akadai kwamba atanileta mambo ya kunijengea, na wasichoke kunisaidia, yani wazidi kunisaidia mpaka jengo litapoisha. Kuna wajane wenzangu kama wapo, naomba na wenyewe watokewe wasaidiwe kama nilivyosaidiwa mimi. Kiujumla nauzungumzia huu msaada, nawashukuru sana.
Kwa upande wake mbunge Emmanuel Mwakasaka, mbali na kuishauri jamii kujenga mazoea ya kusaidia watu wenye uhitaji na wajane hawa, anaeleza azima ya ujio wake kwa mama huyu.
Mimi niliahidi kumjengea mama, yuko hapa mbele, mpaka mwezi wa 5 nyumba hiyo imeisha, kwa sababu sio kubwa, ni chumba sebule sebule, yani vyumba viwili na sebule kama unavyoiona hapa nyuma yako. Kama wadau wengine wamejitokeza, jambo jema kabisa ambalo naweza nikasema mimi, unajua hadi ni deni. Mama yangu, sisi kikubwa wewe upate pa kuishi. Anajenga nani, hiyo sio swala kubwa. Sasa kile kipande kile ambacho anasema hawana uwezo nacho, choo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nasema mbele yako, kuanzia kesho nitatuma watu, utawaonesha sehemu ya shimo, wachimbe shimo, wajenge choo.
Naye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Tabora mjini Mohamed Katete, pamoja na kumpongeza mbunge, anawaomba wengine kuiga mfano huu.
Unatekeleza ahadi tena kwa muda, tunakupongeza sana. Na kutokana na ule mkutano, kwa sababu ulikuwa hadharani, ulikubali pale, ndio ulichochea watu wengine waje wafanye. Bila wewe kusingejitokeza watu wengine wakaja kufanya. Kwa mimi niseme ndugu zangu kwamba kitendo alichofanya mbunge ni kitendo cha kuigwa, na ni mwakilishi, ni wachache sana ambao wanafikia hatua wanaweza wakatekeleza ahadi zao. Kwa hiyo kwa wale ambao watakuwa wanajitokeza kutekeleza baada ya ahadi ya mheshimiwa, hii haikataliwi.
Idi Dudu, Tabora.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.